For the public consumption. Gene Man is here.
Rapa wa kike na mtangazaji mkubwa kutokea nchini Uganda, KEKO ameweka wazi kuwa alishangazwa kuona kwa muziki ambao anaofanya Eddy Kenzo kwenda kimataifa, yani kufanya vizuri sana nje ya East Africa. Na hili ameweza kuliweka wazi kwa madai ya kuwa muziki ambao anaofanya Eddy Kenzo kwa asilimia kubwa ni sound ya Kiganda zaidi na ni ngumu sana kuweza kutoboa, yani kwa kivutio nje ya Uganda, lakini hii ikawa ni tofauti. Eddy Kenzo alianza kuzingatiwa kwenye soko la kimataifa tangu mwaka 2015 kupitia hit ya Sitya Loss ambayo ilifanya vizuri zaidi upande wa video, na hii ni kutokana na ushiriki wa kundi la kimuziki la watoto la Ghetto Kids. Na KEKO sasa kwenye maelezo yake anasema kwamba wimbo husika haukuwa na kivutio kikubwa sana, yani wimbo kwenda makilomita ya kimataifa, na badala yake ulipewa push na Ghetto Kids upande wa video, lakini video pia haikuwa na quality ya kuipa viwango kusema kwamba ni video ya kimataifa, lakini hapana, ni nakshi ambazo zilitiliwa na aina ya uchezaji wa watoto hao kwenye video husika. So hiki ndicho ambacho KEKO ameweza kufunguka juu ya mtazamo wake kwa baada ya kushangazwa sana kumuona Eddy Kenzo kuwa termed kama msanii wa kimataifa, lakini aina ya muziki ambao anaofanya ni ya Uganda zaidi. Na utafahamu msanii huyo amekuwa na mafanikio makubwa sana tangu recognized kimataifa, kwa kuwa recognized kwenye tuzo kubwa kushiriki na hata kushinda, ikiwemo tuzo kama za BET, tuzo mbalimbali za Afrima na kadhalika. Lakini pia hata mwaka 2023 kuja mwaka huu 2024 kuwa recognized kupitia tuzo za Grammy, na ni miongoni mwa wasanii wachache kutokea nchini Uganda bwana ipeperusha bendera ya taifa hilo upande wa muziki, huku akiwa na mafanikio makubwa sana kwa kazi zake za kimuziki. Na huenda KEKO akawa ni mtu wa kwanza maarufu kuweza kutoa mtazamo wake kuhusiana na muziki wa Eddy Kenzo. Nataka pia niweze kushusha comment yako. Je, unakubaliana na hili? Lakini ufahamu siku zote muziki huwa ni universal language, huwa haizingatiwi nini ambacho unakifanya, zaidi tu kuileta sound ambayo inaweza kumvutia mtu wote, licha kwamba hawezi kuelewa kile ambacho unakiimba, lakini kutokana na mdundo na hata uimbaji ukamvutia mtu na kuifanya kazi hiyo kwenda mbali zaidi. Hiyo hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.